Sasa tuingie katika dakika chache za kutafasiri au kutafakari neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema kumaliza mwendo wa imani. Kama unaandika, hicho ndio kichwa cha somo la leo, kumaliza mwendo wa imani. Na fungu letu kuu tumelisoma na nataka nilisome tena katika kitabu cha Timotheo wa pili 4 fungu la 7 na la 8. Lakini nita concentrate sana kwenye fungu la 7. Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nataka niwaambie tu ya kwamba ndugu zangu wapendwa, tunasafiri kuelekea mbinguni katika mwendo wa imani. Safari yetu inaweza isionekane katika macho ya kibinadamu, lakini tunasafiri kiroho. Kila siku inayokwenda tunakaribia mbingu kuliko jana. Tuko njiani tunasafiri. Ngoja niwaambie ya kwamba ndugu zangu wapendwa, kuanza safari ni rahisi sana. It's very easy. Kuanza safari, tunaweza tukaanza kwa maelfu, kwa mamilioni, tukaanza safari, tukaipokea nuru, tukaanza safari. Wengi. The challenge is, changamoto hii ni hii, kumaliza safari, kuingia kwenye engagement. Hello? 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 Kuingia kwenye engagement is very simple. Nakupenda, nakupenda, I love you, okay, I love you, can we, hey, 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 very easy. Na chat mle kwenye mitandao, na chat kwenye mitandao. Hey, kata basi, kata wewe. It's very easy. Hey. Kinyasha naigiza kabisa namna mnavyotembea, mnaenda cafeteria. Mzee alinifurahisha sana. It's very easy. Lakini are you going to make it? Mtaoana? Mtafika kwenye destination, mtaoana? Seriously, mtaoana? Tena kwa kufunga ndoa takatifu. Tuone mafungu machache katika Biblia. Kumaliza ni kazi kubwa. Kitabu cha Luka 14 fungu la 28. Yesu anazungumzia habari hii ya kuanza na kumaliza. Sura ya 14 ya kitabu cha Luka fungu la 28. Alafu nitaenda kusoma la 30. Yesu anasema, maana ni nani katika ninyi akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? Huyo ni Yesu. Ya kwamba hata ukitaka kujenga nyumba, it's very easy. Unaweza kaamka tu asubuhi na milioni 5 mfukoni, I can build a house. Yesu, unakurupuka unaanza. Na watu wanaona malori ya mchanga yanamwaga pale, kokoto zinamwaga pale, mawe yanamwaga pale. Wanasema, hey, bwana kuna kijana hapa bwana, anataka kupromosha nyumba. Wafanya kumbe maskini hukukaa chini na kuona destination. Hii milioni 5 itakufikisha mwisho wa kupata nyumba? Hata kama hela zikiisha, je, unazo zingine za kumalizia? Do you have it? Ukiona mapagale mengi, unaona magofu mengi mpaka miti imeota, fuatilia uone hao watu hawakuhesabu ya kwamba watafika mwisho wa safari. Alipata kichwani njozi kwamba nitataka kuwa na nyumba itakuwa sura hii na vyumba hivi, lakini hakuhesabu kwamba je, ninavyo vya kumalizia, au unaangalia tu milioni 5 iliyo mfukoni. Nani? Na anasema katika fungu la 30, anasema kwamba wakisema mtu huyu, anasema wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Ndio. Watu wanaanza kukudhihaki. Kumbe ilikuwa ni nguvu ya soda. Hey, nyumba hii bwana ilianza kwa kasi sana. Aliyejenga nyumba ni nani sasa? Ni huyo. Huyo ndio huyo. Sasa hivi hana chochote. Hana. Vya kumalizia hana. Nitaongea mambo mawili alafu nitanyamaza, yanayosababisha kushindwa kumaliza mwendo wa safari. Yako mengi, lakini kwa sababu ya muda nitaongea tu mambo mawili. Mambo gani yanayoweza kusababisha ukashindwa kumaliza mwendo wa imani?
Kama mwanatukasa. Mambo gani? Mawili taongea. Jambo la kwanza, mashaka. Mashaka. Wazungu wanasema doubt. Mashaka, ndugu zangu wapendwa, ogopa mashaka. Ni kirusi kibaya hasa kwa vijana. Mashaka. Na hata roho ya unabii imezungumzia sana mojawapo ya kirusi kikubwa kinachoua maisha ya imani, mashaka. Kutilia mashaka ahadi za Mungu. Unasoma katika Biblia, anasema nitakuwa pamoja nawe, nitakulinda, sitakuacha. Ziko ahadi nyingi katika Biblia nyingi. Unapokutana na changamoto, songa mbele na kadhalika na kadhalika. Nitakushika kwa mkono wa kuume, kwenye moto, ukipita kwenye moto, moto hautakuteketeza wala maji hatakugharikisha. Imetajwa kwenye Biblia, ziko nyingi nyingi, ahadi nyingi. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Ndio, kila ombaye hupewa. Ahadi zote unazisoma hizo ahadi zote hizo, lakini shetani anakuletea mashaka. Jambo la pili na la mwisho, woga, kuogopa. Kuwa na mashaka namba moja. Namba mbili, kuogopa. Kuogopa ni kupoteza ile roho ya ujasiri. Unaipoteza roho ya ujasiri ya kuitetea imani. Na hasa kunapokuja changamoto, unaogopa. Woga. Woga utawafanya wengi wakose mbingu. Woga, mashaka, kutilia mashaka ahadi za Mungu ndio utawafanya wengi wakose mbingu. Ndugu zangu wapendwa, mchana wa leo ngoja niwaambie, ukitaka kuona muujiza wa Mungu, simama katika imani. Haleluya! Mnamfahamu vizuri Daniel na wenzake, moto umekokwa mara 7. Wanaambiwa ya kwamba hivi ni kwa makusudi tu hamkusujudia sanamu. Turudie tena turudie tupige tena zile zeze na zumari na filimbi, halafu na ngoma, halafu muanguke chini msujudie sanamu mfalme. Wale vijana wakasema, wakamtazama wakatabasamu. Unajua ukiwa na imani uko mbele ya watu wanaotaka kuisaliti imani. Katazama kwa furaha kabisa, naambia kwa kweli hakuna haja kurudia. Kwamba mrudie zoezi la kupiga filimbi, hakuna haja kurudia. Au ngoma, hakuna haja kurudia. Sema nyinyi, mfalme anakasirika, nyinyi ni jeuri sana ninyi, ni jeuri sana ninyi. Wale wanatabasamu tu. Ambia sasa ngoja tuwaonyeshe. Funga mikono, funga miguu. Wakatafuta mabouncer, watu ambao wana miraba minne. Kamata hawa. Wakaenda wakawatupa kwenye moto. Kuna asiyejua kwamba moto unaua? Kila mtu anajua moto unaua, and it's true unaua. Lakini hawa walikubali kuriski imani. Kuriski kwenye imani hata kwenda katika moto. Na mule ndani ya moto waliona muujiza wa Mungu. Haleluya. Unajua wasingekubali kuriski, wasingeona muujiza wa Mungu. Ndio. Mashaka, woga ni vidonda ndugu vinaweza kumaliza maisha yako. Kwa hiyo mchana wa leo nataka niwaambie ya kwamba ukitaka hii imani kuilinda vizuri, ondoa woga. Unajua unayemwamini, ondoa mashaka. Unajua unayemwamini sio Mungu mdogo. Usimdhani Mungu unayemwamini ni mdogo kama mkuu wa chuo, kama profesa. Mungu ni mkubwa sana, muumba wa mbingu, anayejua mwanzo na mwisho wako, anayejua future yako. Mchana wa leo natamani niwaombee. Najua mko katika vita vya kuitetea imani. Vita vya kuitetea imani sio kitu kidogo. Vinataka mtu fulani, dada mmoja ambaye ni jasiri. Nataka baba mmoja ambaye ni jasiri. Mmoja tu aliye jasiri. Na unaweza kuwa jasiri. Usitetereke, usiogope. Mungu ndiye aliyekuleta hapa na Mungu anajua destination, mwisho wako utakuwaje. Nimewaambia kuanza mwendo wa imani ni rahisi, lakini kumaliza kuna changamoto kadha wa kadha ambazo Pamoja na Yesu tutashinda. Usiweke lile swali, tutashinda. Nataka nikwambie hivi, pamoja na Yesu tutashinda. Haleluya. Basi wangapi wanasema, "Pastor, hata mimi uniombee, Mungu anisaidie katika mwendo wa imani ndani ya masomo, Mungu anisaidie nisimame imara, nisiteteleke, nisiwe na woga na mashaka, maana Mungu nayemtegemea ni mkuu kuliko hata wakuu wa nchi, hata viongozi wangu. Mungu anisaidie." Kama ndio kusudi lako, simama tunapoomba. Baba yetu na rafiki yetu Yesu Kristo, tunatamani kukuandama, tunatamani kukufuata. Ndio, hawa ni wanatukasa, ni wanafunzi wako, ni Waadventista wa Sabato, wameanza mwendo wa imani, bado ni vijana, wana green pastures mbele, lakini Baba, njia wanazopita wakati mwingine zinaparuza. Ndio, kuna miiba, kuna fujo, kuna vitu ambavyo vinatishia imani ambayo ni ya thamani sana, kuitetea imani ambayo ndiyo ya thamani na ambayo itatupatia uzima milele kwa gharama iwayo yote. Baba, sisi kwa niaba ya wachungaji tunawaombea vijana hawa, hasa wasichana, hasa wasichana wa Kiadventista tunawaombea Bwana. Mitihani yao huenda ni migumu hata kuliko wavulana. Kuna mitihani mingi ya ngono inakuja inawajaribu wasichana, ndio ni mingi.